Taarifa ya habari tuweze kukujuza yaliyojiri hapa nchini na katika mataifa mbalimbali, uchumi na biashara, bila kusahau michezo na burudani. Mimi ni Khalid Gangana na mwenzangu leo hii ni Harriet Shija. Bila shaka siku yako imekuwa vyema kabisa.
Naam, nashukuru Mungu. Asante mtazamaji, tukikutangazia moja kwa moja kutoka studio zetu zilizopo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kumbuka unaweza kushiriki katika taarifa hii ya habari kwa kutuma maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari na tutausoma hapo baadaye. Lakini kwa sasa tuanze taarifa yetu kwa kuangalia habari za kitaifa. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, wavuvi wa samaki katika soko la Malindi mkoa wa Mjini Magharibi wamedai tukio la kifo cha mtu mmoja na wengine kadhaa kudhurika kwa kula samaki aina ya nduaro kwao ni kama ajali kazini.
Kufuatia hali hiyo, mwandishi wetu wa TBC amefika eneo la tukio na kutaka kujua undani zaidi kwa taarifa hiyo. Taarifa kamili.
Hawa ni wagaagaa na upwa. Samaki ni kitoweo murua, huku akitajwa kuwa na chanzo cha kirutubisho cha protini katika mwili wa binadamu. Tofauti ya dhana hiyo katika jamii hii ya wavuvi, samaki huyu huyu ameleta mashaka.
Kitoweo kile cha kawaida, wavuvi wote wakirudi, samaki kama mkubwa, matumbo anatoa na kula wenyewe.
Nduaro ndiye samaki aliyeleta simanzi, eti kisa sehemu ya ndani ya tumbo lake.
Inapofika ile season ya kaskazi kwenda kusi au kusi kuja kaskazi. Sasa unapoota huo uyoga, samaki wakubwa wanafanya chakula. Sasa ule uyoga ni sumu, una sumu. Lakini samaki kwa vile yeye ni samaki, maumbile yake alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu yanahimili ile sumu ambayo ya ule mti ambao ameula kule baharini. Tofauti na mwanadamu, mwanadamu hawezi kuhimili sumu ambayo imo katika ule mti.
Uzoefu ni mwalimu mzuri. Lakini je, elimu ya biolojia ikoje kwa wavuvi hawa?
Ikiwa elimu inakuwa imetolewa, lakini kuna utashi wa mtu na kuna ubishi. Kwa sababu sisi wanadamu tunataka kwanza kuona kweli hichi nilichoelezwa kina athari au hakina.
Hata hivyo, wengine wanasema hiyo ni ajali kazini.
Jambo la kawaida tu likitokea, imetokea kwa bahati mbaya tu tunahesabu.
Licha ya mkasa huu, hali ya wavuvi bado inashika nanga, ingawa kuna changamoto ya soko.
Soko ni baya. Unapopata ule samaki unamleta sokoni. Ushaona mfano hivi pale sasa hivi. Hapa hapana soko. Ikinyesha mvua hapa mnaenda kujificha kule. Kule wenyewe nafukuza nafanya kazi zao. Mara mnapigwa na mvua, jua, ndio kama hivi.
Kwa vile kwanza tunaiambia serikali itupe vyombo vya kuwa jamaa zetu wakipata matatizo tupate safari ya kuwafuatilia. Ikianzisha viwanda, watu watagawanyika kama hicho cha samaki. Kasindika samaki, wavuvi watakuwa kama samaki wanakuwa wengi, wanauza kule, inasaidia na serikali, watauza nje.
Kwa upande wa serikali kupitia naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Dr. Islam Salum ametoa tahadhari kwa wavuvi na changamoto ya soko.
Utaratibu sisi tunazo boti za doria katika maeneo yetu mbalimbali. Tuna kamati sisi za wavuvi kuweza kuangalia maslahi ya wavuvi. Soko la Malindi tunategemea litaanza kujengwa kupitia msaada wa shirika la JICA.
Kutoka Zanzibar, mimi ni Somo Mavura wa TBC.